Kesho sio yako, liwezekanalo leo lifanye leo. 100 ya leo kesho itakuwa 200. Hakuna wakati maisha yamebadilika kama kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kasi yake ya kupambana na ufisadi na rushwa pamoja na kupunguza matumizi ya serikali imekata mirija mingi ya fedha zilizokuwa zikipatikana kwa urahisi sana katika awamu zilizopita. Wafanyakazi wanalia pesa hakuna, posho zimepungua, hakuna tena safari za nje, dili zimeota mbawa. TRA hawataki mchezo na hakuna ukwepaji kodi kama zamani. Mambo ni magumu. Kabla ya Magufuli kuwa rais, huko nyuma wafanyakazi na wafanyabiashara wengi walikuwa wakiingiza fedha za kutosha kutokana na kutokuwa na vikwazo kama vya sasa, kwa sababu wengi waliishi kwa kuamini kuwa kesho watapata tena. Walitumia fedha kwa fujo na anasa nyingi. Wafanyakazi wa kiume waliokuwa wakipata fedha nje nje walizitumia kupangisha vimada kwenye mahoteli ya kifahari, kuwapeleka shopping Dubai na nchi zingine, na wengine kuwajengea majumba ya kifahari. Awamu ya tano imekuja. Mifereji yote ya fedha za dili imekata na sasa wanaisoma namba, wanapigwa jua kama si yetu. Kama wangeelewa kuwa hakuna aijuae kesho, wangezitumia fedha walizokuwa wakizipata kwa kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo, na leo wangekuwa wanachekelea tu. Ndio maana siku hizi kuna ule usemi kuwa kama ulishindwa kuwa tajiri enzi za Kikwete, ni ngumu mno kuupata sasa. Kuna wakati fedha hututembelea na tukadhani kuwa zitaendelea kuwepo milele. Pale ambapo zinakuja kukata na zote tulizozipata tumezilia bata, hujikuta tukianguka kwenye umaskini wa kutisha unaoendana na majuto. Enzi yupo juu, Mr. Nice alikuwa akitumbuiza matamasha kila kona ya nchi na nje ya Tanzania. Niliwahi kusikia kuwa alikuwa na fedha nyingi hadi alikuwa akiziweka kwenye buti ya gari. Pamoja na kutengeneza fedha zote hizo, nyingi alidaiwa kuzitumia katika starehe na kusahau kuwa kuna kesho. Haikupita muda umaarufu wake ukashuka na fedha ikaanza kukata. Hadi leo msanii huyu amekuwa mtu wa kuhangaika na hakuna dalili kuwa anaweza kufanikiwa tena. Tunachokipata sasa ni vyema tukakitumia kwa staha na kukumbuka kuwa kuna kesho. Tukiendelea kuishi kwa kasumba kuwa kesho nitapata zingine, tutakuwa tunajitengenezea mtego wetu wenyewe utakaotunasa kwenye tope la umaskini kwa muda mrefu na tusipate wa kutuokoa.